Tuanzie wapi? Huku ama huku? Okay.
Mimi jina langu naitwa Lela.
Lela anaelewa?
Lela yeye. Mimi ni mume wangu.
Anaelewa?
Asikia kidogo Kiswahili lakini toka Swiss, lakini yuwasikia kidogo Kiswahili.
Unaelewa kidogo? Nitakufundisha. Sasa Lela, tuendelee alafu nitaanza yangu.
Naam.
Utanipa ruhusa kuanza yangu?
Sawa.
Thank you.
Haya.
Endelee.
Mimi ni jina langu naitwa Lela na mimi nimezaliwa Malindi lakini nakaa Swiss na mama, nilienda kwa sababu ya mamangu yuko huko ameolewa na mzungu. Mamangu ni Mkamba lakini ni amekaa miaka 37 Switzerland na mimi nikaenda kwa sababu huko nikaolewa huko na mume wa kwanza, alafu nikazaa watoto kisha ndo nikajuana na huyu.
Sababu Lela haoleki.
Kwa nini haoleki?
Lela ni maua. Lela anapendwa tu.
Najua. Asante.
Akipendwa tu unamuoa, alafu kitu kitafanyika.
Asante.
Anatoka yeye ama utamwacha, utakosana na yeye. Si kwamba Leila mwenyewe mwanadamu ni mbaya, jina
Watu. Na alafu watu pia nafata sana.
wa
Na mimi napenda watu, naamini watu, lakini family yangu na pia mke mwenzangu alikuwa ameolewa na huyu akawachwa kule kule Swiss. Ndio yuanifuatiliza. Aliniambia sitakuacha ukae na huyu, utakuhakikisha amekuacha.
si ndio? Yatakana umwache aende kwa bwana mke wake.
Sasa lakini ashaachana kitambo na yeye ameshaolewa na mume mwingine.
Hapana, hapana, si anataka kurudi kwa ndoa yake.
Aha, na ule bwana mwingine na mtoto ako naye.
Wewe chakula cha mbuzi msituni wa kuwasha nini na wewe wala kwa hoteli yako ya yule mwingine, huyo mwanamume mwingine si ni yake, lakini mwanamke mwenyewe anasema sikuachii bwanako, bwanangu, nitarudi, si ndio?
Na tuna miaka 20 sasa, nifanye nini?
Wewe na yeye, hata kama ni 40 yatakikana iharibiwe.
Tumekaa sana. Okay. Na lengine ni mwili wa niuma.
Ni lengine ni Leila arudi kwa bwanake,
Sana. Asante.
itawezekana?
Sana tena.
Ai, nipe mkono, mkono tu.
Asante.
Asante.
Nasalimiwa na mamangu, alikuwa hapa lakini alikuwa kwa watu wengi hakupata kukuona, lakini alichukua spray. Aliniambia nikusalimie.
Hii ni yake.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Pole. Asante. Alisema nikirudi kutoka Swiss nikwambie nimekusalimu.
Thank you. Sasa ukitaka kurudi kwa yule mwanaume utamwambiaje huyo?
Ai, sasa hapo wewe. Sasa ni yupi wataka?
Sababu ukweli Lela, nikuongeleshe.
Niambie ukweli.
Nikuongeleshe kama baba. Unajua mwanangu, dunia hii hakuna kitu kibaya kama kupoteza wakati.
Najua.
Na siku zinaposonga hatutakuwa vijana na hatutakuwa wasichana tena.
Najua. Na mimi nishakuwa nyanya, mtoto wangu ana mtoto.
Mungu wa mbinguni.
Hata alikuwa nataka umuombee maskini, yuko na homa, yuko huko kwa Ulaya Swiss.
Ako na bwana
Ana homa, yeye ana bwana ameolewa. Mimi niko na miaka 49.
46 6
Tisa. Tisa, tisa, 49.
6
49.
49. Nimekushinda na mwaka mmoja tu.
Asante. Na huyu yuko na 52.
52. Okay.
Na mtoto wangu yuko na 31.
Sasa mtoto wako kuna miaka mingapi?
Wa kike yuko na 31 na wa kiume yuko na 23.
Sasa Lela, tuongee mwanangu.
Na.
Inawezekana umenishinda na umri, lakini kwa umri wa kiroho yafaa nikusaidie.
Asante.
Siku zinasonga na uliolewa vizuri, alafu jambo likifanyika, kwa sababu roho uliyopokea kwa jina, hiyo roho haikupi ndoa, na huyu akakupenda, naye alikuwa na mkewe.
Naam.
Leila ni mtu wa kupenda for free, utampenda for free, sababu Leila akicheka utacheka, Leila akifurahi utafurahi.
Sana. Sana. Hivyo hivyo.
Yes.
Napenda watu na napika ya watu, nasaidia watu, lakini
Leila akicheka utacheka, Leila akifurahi utafurahi, Leila akitembea utafurahi pia.
lakini sana, asante kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu yangu, asante.
Lakini ukiishi na Leila huko mbele mbele mambo yataharibika tu. Sasa hii roho Utakuja kuishi na mwenzako na mtamaliza ukiwa wewe si mkewe. Utamaliza ikiwa wewe ni mgeni. Alafu jambo mbaya ni kwamba nao watoto wako watavaa hayo mavazi tu, na miaka inasonga. Na unaona wale walioko mataifa ya nje, hata wazungu hata sisi wa Afrika, si kwamba wanapenda kukaa single, hawapendi kukaa single.
Najua, najua, najua.
Wanatamani wajue tutafunguliwaje na tutaishi vipi kiheshima kwa ndoa.
Kama maisha yao nyumbani kabisa. Na kulala silali kabisa mimi, usiku naumwa, roho inaambia mara nyingine naumwa mkono, na ikifika saa 8 za usiku na nusu ndo naamka nasikia kitu cha nivaa kwenye maungo. Alafu cha dunga kutoka huku mpaka huku na mkono, na wamsikia yeye babaika, pia yeye wamsikia kama yuwanyongwa, mara nyingine wazungumza peke yake.
Na
Kule Swiss na hapa pia hivyo hivyo.
mke wa huyu ni wa huko ama ni wa hapa?
Huyu mke wake yule alomwacha atoka Venezuela.
Venezuela.
Alomwacha.
Waliachana.
Waliachana. Ana watoto wawili na mimi na watoto wawili.
Na wewe bwana wako anatoka wapi?
Bwanangu mimi wa kwanza alikuwa ni Mswizi.
Ni Mswizi.
Pia tukaachana.
Na wewe ni Mkenya kutoka Malindi.
Mimi ni Mkenya wa kutoka Malindi.
Kwa hivyo na kutoa mwanangu kwa huyu Mswizi na kupeleka kwa Mswizi original.
Sasa huyu si ni Mswizi?
Huyu nampeleka kwa Mvenezuela.
Kwa nini nimwate na tumeka miaka 20 babangu?
Tatizo ni hili.
Si wangu yani, niambie kofu.
Ni wa mtu mama.
Okay.
Unajua ukichukua nguo, ukikodisha nguo, ukapewa nguo ya kukodisha, hata kama mtu anasema unakaa smart lakini si yako. Jambo lingine, uko na watoto, utatamani wamalize vipi?
Mimi niko na watoto wawili. Kweli.
Watamaliza vibaya, sababu mama anakula, mtoto anakula kupitia kwa kitovu. Na kitovu chako na watoto wako ni kitovu cha kiroho. Umekula talaka. Unaona yule mzee alikuwa anasema mimi sinywi, hawa wanakunywa wote, lakini yeye ndio baba wa ulevi sasa. Yeye aliachia barabarani, watoto wake wakachukua barabarani, wanaweka kwenye kituo. So hii uko nayo, si sahi wameolewa vile vile ulivyoolewa, wataachwa vile vile mama alivyoachwa. Na mimi natamani sana, sababu bwanako yule hana mke.
Kweli. Kweli.
Bwanako yule hana mke. Namba 2, wewe Leila ndio umtaki, yeye anakutaka. Kwa hivyo mimi Ezekiel nakurudisha kwa yule.
Lakini asante.
No problem, tuongee mimi na wewe.
Kitu naweza kukuomba tu, tumekaa miaka 20 na mimi nimemsaidia sana huyu bwana, manake alikuwa ameachwa na yule, ameachwa chini kabisa kwenye godoro, hana chochote, mimi ndio nimemsaidia. Na kule maisha mkikaa na bwana pamoja miaka 20 nyingi, lazima kila mtu ampe mwenzake haki yake. Sasa yule wa kule, yule mtalaka wake ndio yuwapigana, hataki hata mimi nipate chochote. Yeye anataka huyu aniachie hivi vitu.
Sasa wewe wataka ngapi?
Mimi nataka tu kila mtu awe sawa, hata kama ni mimi sina neno nataka tayari, lakini kila mtu apate haki yake.
Mwanangu, mimi ninawasaidia.
Yeah, naam. Naam.
Mbona mkishaenda kazini siwaombi pesa zenu? Si ninawasaidia? Nawasaidia roho safi.
Asante.
Ikiwa ulimsaidia huyu, ulimsaidia kwa kumpenda.
Sana.
Sio kwamba mwingine yule aliniambia nini? Alisema akiachana na mwenzake atafanya nini? Atamuua.
Siwezi, Mungu asinijalie.
Ukisaidia mtu kwa kumpenda, furahi kwamba alisaidika. Lakini ukimsaidia mtu lakini akikuacha unasema pana, hiyo inamaanisha haukumpenda, ulimtumia.
Sasa shida ni kule.
Mimi ninaishi na Pastor Sarah. Na unajua nyinyi ndio mnajua kwa kutuona na kwa kusikia habari zetu kama tunapendana, tusije tukaongea unafiki. Lakini mimi ninaamini nampenda. Na ninampenda unconditionally. Hakuna kitu kingine, nampenda mpaka nikiona ni kama anakaa akiwa amekasirika, namwambia mama, hakuna haja ukasirike, tusije tukazeeka na huzuni, furahi. So ikiwa unampenda, anaelewa lugha gani?
English pia lakini tuzungumza Schweizerdeutsch. Hoch Schweizerdeutsch.
You speak English?
Yes, yes.
Swiss?
Schweizerdeutsch.
Swiss Dutch.
Ja.
Okay, I'm going to speak, to talk English, or to speak English or talk English in English with you, so that I explain what I'm trying to tell your wife.
Und Hochdeutsch. Ah, okay. Okay. Okay.
Okay. You got married before you married her.
Mm-hmm. Yes.
Where is she?
Sorry?
Where is she? Your first wife.
In Venezuela. We married in Venezuela.
She went to,
I was young, I traveling there. I still there for 3 years. We married, and then we have the first child. We come back to Switzerland, and we still in Switzerland.
so you stay in Switzerland.
Yeah.
What about the woman herself?
My ex-woman also, she living now in Switzerland, and two childs.
She stays in Switzerland.
Yes, yes.
Both of you are in Switzerland.
Not far.
But you are separated, but you stay in one country.
Yeah, we divorced. Yeah, yeah, divorced.
Okay.
Yeah, yeah, yeah.
Divorced
We're married for 20 years now.
for 20 years.
Mm.
You have the papers?
Yes.
Do you have the papers with her, with the other one?
Yeah, but I divorced.
Divorced in court.
Yes.
Now, did you love her?
Mm.
Did you love the first wife?
No, I'm happy.
No, the first time you married the first wife, did you love her?
When I was young,
You loved her, then you married her.
the first time I love her, sure, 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 sure.
Yes. And later, there was a disagreement and you divorced.
Mm-hmm. Mm-hmm. When we come back to Switzerland and started problems there.
Problem started.
Mm-hmm.
Now, what if problem start between you and your current wife? Will you divorce her? Suppose problems start now. Are you going to divorce her?
I think she was very zealous.
No, your wife now, your current wife.
Mm.
Suppose a problem arises between you and your wife now.
Yeah.
Any other problem, so that you don't disagree, you don't agree. Are you going to divorce her because you are in a disagreement? If you are not in good terms, you and your current wife, suppose you are not in good terms.
Hast du geschieden, wenn du bist richtig verliebt mit ihr oder ist nur einfach selber mit dem Herzen?
What did you say?
No.
Schweizerdeutsch, Schweizerdeutsch.
Huh?
Oh, sorry, sorry.
You are translating.
Ja.
Please translate. I want to hear that.
Ah, so.
I was separate when I know Leila. Okay.
You knew her, then you separated with her
I was separate before.
before.
Yeah.
And if at all, okay, suppose there is a disagreement between you and her now, will you divorce her?
Mm. She was not the reason for my divorce. No, no. Mm-hmm. Sorry?
You can translate to.
Sorry, sema.
I should say.
Suppose there is a disagreement between the two of you now, will he divorce you?
Aha. Wataka kubaki
Unaongea Kiswahili? Ah.
Also bei mir hast du Herz, du willst mit mir bleiben oder willst du mir auch, also Scheidung.
Yes.
Willst du mich scheiden oder willst du bleiben?
I love my wife.
So if there is a disagreement between the two of you, you will not divorce her.
I love. Mm. Mm.
Is that what he means?
Ja, also yeye amesema yeye wanipenda na hataki kuniacha, yeye ataka kubaki na mimi maisha.
It is okay.
Yes.
But suppose there is a disagreement, will he divorce you?
Aha. Asema yeye kila oh. Er hat gesagt, wenn er gesehen von der Kopf, dass er denkt, wie ich kann nicht mehr zusammenbleiben, dass wir kannst wie scheiden so, weg ist Gott, das ist nicht so gut, wie sehe wie aus, wie gehst du über etwas dort.
Huyu ananena kwa lugha huyu. Will you divorce her?
Sorry?
Will you divorce her?
Watch me Scheidung?
No, I don't want.
Now, if you won't divorce her, go and mend your relationship with your first wife. Did you have children with her?
Yeah, two.
You have children with her?
Yeah, two.
Two.
Mm-hmm.
And this one?
No.
I have my children with my another man.
For the first marriage
First man.
No.
also.
Who takes care of your children?
My ex-woman.
Your ex.
But my children now are big.
Now, brother, you've left your wife plus your children Living with another wife. How do you feel that
But she's marriage.
No, my ex-wife, she left me. Not I left my wife.
what if I pray for you to come back together, reunion? How do you feel?
With
That your relationship can heal and both of you come back together for the sake of your future, the sake of your children. And remember, this is a divorce spirit. And the divorce spirit has broken your marriage. Your children will get married. They will be affected by the same spirit. Do you read the Bible?
yes. But yeye ameolewa na mke na mume mwingine na mtoto mwingine.
No problem.
Hiyo. Ah.
Er fragt mich.
Aha.
No problem, because whether she is married by another person, she wants to come back to her marriage.
Aha. Yes. Aha, okay, sasa nimeelewa.
That one is the truth, and you know.
Aha. Sie liebt immer noch, sie macht die fertig, wegen sie will.
The same way your ex-husband is not married and she wants you back and you don't want him.
Ja. Aha. Aha. Aha.
Yes.
Also ich wieder dem, ja genau.
Same, same.
Also wieder sie liebt immer
Yes.
Ja, sie versteht kein Schweizerdeutsch.
noch. Also sie nicht versteht dich, ja.
Anasema wachana microphone.
Schweizerdeutsch. Lass, das ist peinlich.
Also ist gut. Ist niemand gesehen.
Now, you told your first wife, I love you, baby. You came together, you got 2 children. A disagreement came, you separated. Now, I am a priest. I want to pray for the healing of your marriage so that your wife can come back and live with you, with your children, because she is your wife of your youth.
But she's married now also. She have an older child.
This is the problem. What is marriage to you? Is marriage making love or walking around, or marriage is a union between two people making up a family? Marriage is a family. Now your family is there, and there is somebody who wants to bring her back for healing. How many times you people are you going to get married? Because there is no way you can tell me that you are going to live with her without any single day disagreeing. You can disagree to agree. But what about this spirit of divorce? In the Bible, David did the same, and he gave birth to Solomon. Solomon got 700 women, wives, and 300 mpango wa kando. Do you know mpango wa kando? Mpango wa kando.
Mit another Frau.
Yes.
Yeah.
Now, this is someone's wife, and they divorced. You are someone's husband. I pray that you get back your family, your wife, and your 2 children. That is the best.
On me. On me. You pray for you on me.
Your husband is not married, you go back to her, to him.
And when I don't love, kama simpendi.
I will give you the spirit of love, then you will love him. Let me tell you.
Please, no, no.
Okay, my daughter, my daughter, I pray for people suffering from HIV, cancer, diabetes, they are healed.
I don't like. Yes. Yes. Yeah.
What about this simple thing called love?
But on sick, how I feel and I don't sleep.
That's true.
Yes,
This I don't sleep. This is good. You will pray for me.
Sagt richtig, ja.
Okay.
it is okay.
But I don't sleep the night. This is I will like when pray this.
I will pray for your healing and deliverance, but I pray for him to go back to his marriage, and you, your husband.
Yes. And me? Uh-huh. Okay.
If you don't agree, I will make it possible by prayer, because I want the best for him. He's now in his 50s. He should be taking care of his children and his wife.
But the children, they grow up now. They don't need to.
Yes, but allow him to get back to his wife.
Okay.
Your husband is somewhere and he's not married. The man is sleeping in Baridi.
Also.
Okay, you pray for me, I can sleep and I can feel good. This is the point I want to be going.
Yes. The only way I pray for you to sleep.
On my children, on my son.
Yes, the only way I pray for you to sleep is when you go back to your first husband.
But me, I don't live here. I come here Swiss. Nakuja hapa kwa sababu ya kuombewa. Nimekuja kusudi kutoka Swiss kwa sababu ya kuombewa na narudi tena.
Yes. My names are Ezekiel. I pray for you.
Tafadhali. Asante.
I give you what is good.
Yes, sir.
And what is good, even if you don't want what is good, I give you what is good.
Thank you.
What is good is your healing, my daughter, your deliverance, and your former husband, and your happiness.
Thank you. Asante, asante. Asante. Asante sana. Asante sana. Na watoto, asante.
Now, did you get children with your first husband?
Yes.
How many?
One on one is from mwanzo niliozeshwa na family Mswahili, lakini ilikuwa na wanawake ilibidi sasa mara
Sasa huyu Leila ataolewa mara ngapi jamani? Kiswahili, Kiswizi, Kiujerumani.
no, ngoja, wajua niliozeshwa na family nyumbani.
Na ngoja mimi.
Sasa ikawa yule bwana na wanawake halali nyumbani, ndio family wakaanza kuzungumza, manake ni family yangu niliozeshwa.
Ni sawa mama.
Sasa ndio nikarudishwa nyumbani, niko na mtoto wa kike mdogo, nikabakia peke yangu. Ndio mamangu yuko kule, nikaenda kumtembelea, ndio nikampata kule yule bwana wa kwanza alinioa. Sasa nikaza naye mtoto mmoja, lakini mamake hakunipenda, ndio sasa tukawa vita kwa sababu ya mamake.
Na huyu sasa, unajua huyu si wako, ndio maana uko na amani naye.
Hakupenda watu weusi, wajua. Sasa mimi nilipoachana na yule nikakaa na watoto wangu peke yangu. Huyu ndo na yeye pia alikuwa na yeye amewachwa, yuko peke yake. Sasa tulipopatana alikuwa yuwaka peke yake, ana miaka 2 yuko peke yake.
Ukipata watu wawili wanaugua kansa wako kwa ward na ukaenda ukawadunga shindano wakapona, wanakaa kwa ward. Kwa hivyo toka kwa ward ya divorce, toka kwa ward ya divorce, kila mmoja yule.
Sawa. Asante. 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 Asante.
I believe I've helped you.
Asante.
Asante sana,
Yes. So
Asante.
yes, you helped me.
you go back to your wife.
I hope so.
Na mimi naenda kwa bwanangu. Asante.
Thank you, my daughter.
Hata unaambii umeshakuwa mtu mzima, njoo hapo uvute tasbihi uombe Mungu ukae.
Ati wewe umekuwa mtu mzima?
Ndo nasema mimi ningelifurahi pia nikaja nyumbani nikakaa hapa nikasikia raha, watoto niwe nikiwatembelea kule, si?
Haujakuwa mtu mzima sababu uko 49. Bado mwili wako unadai haki yake.
Asante.
Si ndio mama?
Asante.
Yes.
Basi nisaidie.
Hata mimi ni pastor na mwili wangu udai haki ya?
Yake haya.
Yes.
Lakini hizi vitu mapepo, hizi mavitu hizi nitoe.
Hizi utapona, utapona tu, utapona tu tena utakapokanyaga tu kwa yule Mswizi na ukamsalimia hivi, zitatoka kwa mabega.
Hizi ndo zasumbua sana. Na pia nikienda kule nyumbani Malindi huwa ndo nasikia zaidi kuuma.
Hizo ni za kwetu wewe, siwaelewa.
Basi simu zitoe pia hizo.
Nitazitoa na wewe pia utoe huyu.
Mimi sina kitu. Asante.
Unajua anasema wewe unaleta huyu pastor hapa. Unaona mahali anapeleka microphone. Mami, I'm a preacher. I just help people. You know, if I don't do this, tutakuwa tunaoga tukiolewa tukiachwa tu, tukiolewa tukiachwa tu, tukiolewa tukiachwa tu. Hiyo sikudanganyi.
Ni mtoto wangu.
Unasikia mtoto wangu? Si unaona wewe ni mdogo sasa. Unaona hiyo barabara hiyo ya kungoja tu. Hii nisalimie mwanangu na ufunguliwe, usifuate hiyo barabara. Utaki hiyo. Kwa hivyo nimtoe huko nimpeleke kwa ndoa yake. Gota. Leila, you see these young people, I have taught them, they understand this. They really understand more than the parents. That's one thing I know. These young people, they really understand this gospel more than their parents, and they don't want it. Now you are in your, it is now 3 o'clock for you. Very soon it will be 4:30, then 5:30, then 6:30.
But now it is 3 o'clock. But when it will be 5:30, you will not have appetite for any man. And during that time, reality will come. All your children will be divorced like you are. And you will ask yourself, I wish, that is Proverbs chapter number 5. I wish I hearkened the voice of the teacher. I wish I received the teaching from the teacher. He taught me. Now you are young, old, but very soon you will be old. And when you are old, you want to settle and see the success of your children. When you are old, you want to settle and see the success of your children. I know Europe, the government has a say over the children. The government can take them over and take care of them. But I wish the children could get parental care and guidance. That's what I pray for you. Those are your children, your blood, and your wife. The devil brought in divorce, but Jesus brings in restoration of our marriages.
Sasa hapa sisi tuko na wiki 4, alafu ndio turudi Swiss pamoja na tukakaa nyumba moja. Sasa ndio nakuuliza hiyo kitu itaenda lini? Kwa sababu kule si kama hapa Kenya haraka haraka, kule mambo ya kwenda kwa mambo ya koti, mambo ya kila kitu hivyo ndio nakuuliza.
Mami, koti sio mwili. The court is not the body. You know, you can tell someone, I don't want to see you, you are no longer my husband. But it will take time for court to process the divorce certificate. But in the meantime, you don't stay together. Now, when you say, I'm going back to my marriage, it will be practical and physical. The court process will follow later.
Mimi ningelipenda tu unisaidie kusiwe na vita, kusiwe na probe, kuwe na amani, tuachane kwa amani bila shida na kila kitu cha we.
Alafu nikwambie kitu, usifikirie wale wa Filipino
Wale kabila zile ya.
hawajuangi Ugiriama wa kwetu.
Wajua yule yuenda kwa Nigeria.
Yes.
Ndugu yake mwenyewe ndio anampeleka waenda pamoja.
So, yes.
Ndio hii vitu naumwa sana. Hata aliniambia kabisa. Aliniambia nitakumaliza.
Sababu uko na bwanake.
Lakini kitambo amwacha mwenyewe.
Hata mimi nitakumaliza urudi kwa bwanako.
Ah, baba bwana nisaidie, sawa.
Nakusaidia mwanangu, lakini hii ndoa yenu mkitoka hapa haitafanya kazi.
Nisaidie. Nakuomba tafadhali.
Ile yako ya kwanza utarudi kwa watoto wako na bwanako, yeye atarudi kwa mke wake na mume.
Mimi muhimu wangu na kuomba kwa sababu kule lazima huwezi kuifanya hivi hivi. Ile ni lazima kule unisaidie tu kule nisipate shida.
Mtoto wangu, hata wakati ulianza kuwa rafiki yake hamukuwa na papers, si ndio?
Sawa.
Kutoka hapa na kurudi kule, you don't need papers. Papers will follow later. Mtu anapenda mwenzake alafu wanaenda.
Muhimu wangu ni uzima baba.
Ngoja mimi niongee na msichana wangu. Si mtoto wangu, sinamwambia ukweli. Si ni kunisumbua ananisumbua.
Ni ukweli.
Ni kweli. Anakuuliza katoto umetoka wapi? Lakini haya maisha si mazuri.
Kabisa.
Si mazuri. Ma'am, Leila, please. Ningekuwa pastor mbaya, if I was a bad pastor, I would have said, okay, you come from Swiss, you know, money, money, money. No, my work is to help you for the restoration of your lives and your marriages.